Nyingine nzuri lakini ngumu, hasa kwa sisi ambao tunatetea kiti chetu, kwa sababu sisi ndio walengwa wa kuondolewa kwenye nafasi zetu. Lakini tunaishukuru sana Halmashauri Kuu ya Taifa na Kamati Kuu yetu ya Taifa kwa kurudisha majina yetu. Tulikuwa 19, tumerudishwa 6, na katika hao 6 ndio tumeingia katika zoezi kwanza la siku 4 au 5 za kuzunguka kujinadi katika kata zetu, lakini na hatimaye leo wote 6 tumeingia katika zoezi la kupigiwa kura na wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya wa kila kata. Kwa niseme katika siku hizi 6 zilikuwa ni siku ngumu kwa kweli, kwa sababu hatukulala, hatukupumzika, kwa kuwa hata zoezi la kujinadi kwa wapiga kura lilikuwa linatuchukua saa nyingine mpaka saa 2 usiku. Lakini jambo kubwa tunamshukuru Mungu kwamba alitupa afya, lakini akatupa na ulinzi na usalama. Tunashukuru sana vile vile serikali yetu. Sasa siku ya leo ninafurahi na mpaka sasa nimekusha tembelea kata 3 na zoezi lilikuwa linaendelea vizuri. Na hapa ni kata ya Tumbi, nimepata fursa ya kupiga kura na zoezi la kupiga kura linaendelea vizuri. Kwa kinachofuata sasa ni mimi kuondoka na kupita tena kwenye kata nyingine ili kujiridhisha kwamba zoezi hili linaendelea vizuri katika jimbo letu la Kibaha mjini. Lakini niwaahidi tu wana Kibaha, kazi walionituma tumefanya vizuri, na hata kama kura hazitatosha nitaendelea kuwapa ushirikiano wangu wa dhati kabisa. Lakini vile vile niwaahidi wana Kibaha, kura zikitosha ni chachu ya kuendelea kufanya mambo mengine makubwa tukiwa tuna manispaa mpya ya mji wa Kibaha. Lakini vile vile kuendelea kuiomba Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Taifa, basi majina yakija huko tukishinda, basi waenzi ule ushindi wetu ili tuendelee kuchapa kazi.